Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maoni ya Kambi Rasmi ya Upinzani Bungeni kuhusiana na azimio la Bunge kuridhia mapendekezo ya ubadilishaji wa hadhi sehemu ya pori la akiba Selous kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere yanayotolewa kwa mujibu wa kanuni ya 53 kifungu kidogo cha 6C. Mheshimiwa Spika, kupandisha hadhi mapori tengefu na mapori ya akiba kuwa hifadhi ya taifa ni jambo la kawaida na lenye afya katika maendeleo ya tasnia ya uhifadhi kwa ujumla wake. Hata hivyo, yapo mambo muhimu ambayo hayana budi kuzingatiwa wakati wa upandishaji hadhi mapori husika. Mambo haya ni pamoja na uungwaji mkono hatua hiyo, faida au hasara inayoweza kupatikana kwa kufanya uamuzi huo, athari za kimazingira na kiuchumi zinazoweza kutokea kwa jamii inayozunguka eneo husika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ili mambo haya niliyoyataja yaweze kuchambuliwa vizuri na kuwezesha kufikia uamuzi wenye tija, serikali haina budi kuwashirikisha wadau mbalimbali watakaoathiriwa na uamuzi huo ili ipate maoni ya kutosha yatakayosaidia kufikia uamuzi mzuri utakaotekelezeka. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu ya taarifa ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa kufufua umeme Mto Rufiji tarehe 26 Julai 2019. Azimio hili ni matokeo ya maagizo ya Rais kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba inaandaa mchakato wa kubadili hadhi ya sehemu ya kaskazini ya pori la Selous kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kipindi cha muda tangu agizo hilo lilipotolewa tarehe 26 Julai 2019 mpaka leo tarehe 9 Septemba 2019, siku ambayo bunge linapitisha azimio, ni takriban kipindi cha mwezi moja na nusu. Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni haina hakika kama kipindi hiki kifupi namna hiyo serikali imeweza kukutana na wadau mbalimbali wa uhifadhi, mazingira, utalii na miundombinu na kuchambua fursa na changamoto mbalimbali zinazoweza kutokea kutokana na uamuzi huu ili kuwa na tija na uendelevu. Uchambuzi wa azimio. Mheshimiwa Spika, moja ya athari za azimio hili ni kuendelea kuiongezea mzigo TANAPA, hivyo kuifanya ishindwe kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hii ni kwa sababu zipo hifadhi nyingi ambazo hazina uwezo wa kujiendesha na kwa hiyo zinakuwa zinahudumiwa na TANAPA kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo linaidhoofisha TANAPA kimapato. Mheshimiwa Spika, Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, aliwahi kusema, naomba nimnukuu, "You cannot strengthen the weak by weakening the strong. You cannot help little men by tearing down the big men. You cannot lift the wage earner by pulling down the wage payer. You cannot help the poor by destroying the rich." Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, tafsiri hiyo isiyo rasmi ya maneno haya ni kwamba huwezi kumsaidia mtu dhaifu awe na nguvu kwa kumdhoofisha mwenye nguvu. Huwezi kumsaidia watu wadogo kwa kuwaangusha chini watu wakubwa. Huwezi kumpandisha anayelipwa mshahara kwa kumshusha chini mlipaji wa mshahara, na huwezi kuwasaidia maskini kwa kuangamiza matajiri. Mheshimiwa Spika, maneno haya ya Abraham Lincoln yana mantiki katika mahusiano yaliyopo kati ya TANAPA na hifadhi zilipo chini yake pamoja na TAWA. Kinachofanyika sasa ni kuibebesha TANAPA mzigo wa kuhudumia hifadhi badala ya kuzimarisha taasisi nyingine ili zifanye wajibu huo pia. Takwimu za TANAPA zinaonyesha kuwa kati ya hifadhi 18 zilizopo chini yake ni hifadhi 5 tu zinazojiendesha kwa faida na hivyo kuweza kujiendesha hifadhi hiyo nyingine zilizobaki. Na hii inatokana na uwekezaji duni unaofanywa na serikali katika hifadhi zetu na hivyo kuzifanya kukosa ushindani na hifadhi nyingine katika nchi jirani. Kambi Rasmi ya Upinzani inaitaka serikali kuimarisha taasisi za idara nyingine za uhifadhi kama vile TAWA, Malikale na nyinginezo ili kupunguza mzigo wa TANAPA kwa malengo ya kuongezea ufanisi. Sambamba na hilo, Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa maelekezo mbele ya bunge hii imeandaa mpango gani wa kuipatia TANAPA motisha, incentive, kama vile kuipunguzia kodi, ushuru na tozo mbalimbali ili ipate nafuu na hivyo kuweza kuhudumia hifadhi zilizopo chini yake ambazo haziwezi kujiendesha. Mheshimiwa Spika, athari nyingine ya azimio hili ni hatari ya nchi kukosa fedha za utekelezaji wa miradi ya hifadhi kutokana na washirika wa maendeleo duniani. Mheshimiwa Spika, inafahamika kwamba Selous ni moja ya maeneo yaliyoainishwa na Umoja wa Mataifa kuwa urithi wa dunia. Kutokana na hali hiyo, Tanzania imeridhia mkataba wa UNESCO kuhusu usimamizi wa maeneo ya urithi wa dunia. Kwa mujibu wa taarifa ya wizara ni kwamba kupitia mkataba huo ipo miradi mikubwa miwili inayotekelezwa kwa fedha za washiriki wa maendeleo. Miradi hiyo ni mradi wa uhifadhi wa utekelezaji wa mfumo wa kutegemeana kwa viumbe hai wa Selous, Selous Ecosystem Conservation Development Project. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya euro milioni 18 ikiwa ni fedha za msaada kutoka serikali ya Ujerumani. Mheshimiwa Spika, mradi wa pili ni mradi wa usimamizi wa maliasili himilivu kwa ajili ya ukuaji wa tasnia ya utekelezaji ya utalii REGROW unaotekelezwa kwa dola za Kimarekani milioni 37.7 ikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Kwa vyovyote vile, washiriki hawa wa maendeleo walikubali kutoa fedha hizo kwa pori la akiba la Selous kwa ukubwa wake wote wa kilomita za mraba 50,000 na sio kwa hifadhi ya taifa Nyerere wala kipande kingine kilichobaki baada ya hifadhi ya Nyerere kumegwa kutoka katika pori hilo. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kueleza bunge hii ni kwa kiasi gani mabadiliko hayo ya ghafla kupandisha hadhi pori la akiba la Selous kuwa hifadhi ya taifa Nyerere kutaathiri utoaji wa fedha zilizokuwa zinatolewa na washirika wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi tajwa. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni ingependa kujua kama kuna makubaliano au mkataba wowote kati ya serikali na Benki ya Dunia kama itaendelea kutoa fedha hizo za utekelezaji kwa miradi hiyo baada ya kupitishwa kwa azimio hilo. Mheshimiwa Spika, azimio hili mbali na kuwa na viashiria vya kuikosesha nchi fedha zinazotolewa na washirika wa maendeleo katika miradi tajwa, fedha ambazo zinalenga kukuza uhifadhi wa mazingira yetu wakiwemo wanyamapori ambao ni mojawapo ya vivutio vya utalii, litaingiza nchi katika rekodi mbaya ya kutoheshimu mikataba na makubaliano ya kimataifa kwa mujibu wa mkataba wa UNESCO kuhusiana na usimamizi wa utunzaji wa maeneo ya urithi wa dunia. Tanzania ilitakiwa kutoa taarifa na kuomba kibali kwa UNESCO kuhusu uamuzi inayotaka kuchukua, lakini serikali haijafanya hivyo kwa hoja kwamba utaratibu huo hauzuii serikali kuendelea na mpango wake. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kuifahamisha serikali kwamba swala la uhifadhi ni swala la kidunia, transboundaries issue, na linahitaji nguvu na ushirikiano wa kimataifa. Mabadiliko ya tabia ya nchi tunayoshuhudia leo yanatokana na athari za kimazingira kutokana na uhifadhi duni wa mazingira katika maeneo mbalimbali au nchi nyingine. Hivyo kusema kwamba hiyo mikataba ya kimataifa haizuii kuendelea na mipango yetu ni hoja ambayo inaweza kuwa na madhara huko baadaye kutokana na kukosekana kwa utashi wa kimataifa, yani international will, katika mambo tunayoyafanya bila kuzingatia diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, athari nyingine ya azimio hili ni kuporomoka kwa utalii katika mbuga ya Selous ambapo imekuwa na umaarufu mkubwa kama pori la akiba kubwa kuliko yote nchini lenye utajiri wa wanyama wa kila aina, uoto mzuri wa asili ambao haujaathiriwa na shughuli za binadamu, undisturbed nature. Yote hayo yakiwa yanatokana na sifa ya kipekee ya Selous ya kuwa eneo oevu, wetland, inayowezesha wanyama na mimea kuishi kwa ustawi. Mheshimiwa Spika, kwa vyovyote vile, baada ya kumega eneo la kilomita za mraba 30 kuwa hifadhi ya Nyerere, 30,000 kuwa hifadhi ya Nyerere, na baada ya kuharibu mazingira ya asili ya Selous kupitia mradi wa Stiegler's Gorge, Selous haiwezi kuwa tena kubaki na vivutio vile vile ilivyokuwa navyo hapo mwanzo vilivyoipa sifa ya kuwa urithi wa dunia. Kwa sababu hiyo, wale watalii walioifahamu Selous na kuvutiwa na upekee wake wa asili watapata tabu sana kuitembelea kutokana na mabadiliko yaliyofanyika, jambo ambalo linaweza kupunguza mapato yatokanayo na utalii wa picha katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, lipo jambo jingine ambalo kambi rasmi ya upinzani ingependa kujua kabla ya bunge kuridhia azimio hili. Inavyojulikana, eneo kubwa la Selous limevunwa miti mingi kupisha ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge. Miti hiyo ni sehemu ya rasilimali za nchi kwa kuwa magogo yanayopatikana baada ya kukata miti yana thamani kubwa na yanaweza kuchangia mapato ya serikali kupitia biashara ya moja kwa moja au tozo na ushuru mbalimbali kwa wafanyabiashara wa magogo ambao mazao yanatokanayo na misitu. Tangu zoezi la ukataji miti ilianze huko Selous, kambi rasmi ya upinzani haijawahi kusikia chochote kuhusu idadi ya miti iliyokatwa wala fedha iliyopatikana kutokana na thamani ya magogo yaliyovunwa. Mheshimiwa Spika, tunauliza jambo hili kwa kuwa wananchi wanaweza Kupambwa na maneno mazuri ya ujenzi wa mradi wa umeme, kumbe ndani ya mradi hao kuna mtu au kikundi cha watu kinachojinufaisha na uporaji wa rasilimali za misitu zilizopatikana kutokana na usafirishaji wa eneo la mradi. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na sitofahamu hiyo, Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa maelezo mbele ya bunge hili ni magogo mangapi yaliyotarajiwa kuvunwa kutokana na zoezi la usafishaji wa eneo la mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge yatakuwa na thamani ya shilingi ngapi na soko liko wapi? Hitimisho. Mheshimiwa Spika, ifahamike kwamba Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni haina mgogoro wowote wala haipingi dhamira njema ya serikali ya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa kutumia jina lake katika vitu vyenye wasifu wa kitaifa kama vile hifadhi hii mpya inayoanzishwa. Hata hivyo, kwa muktadha wa pori la akiba la Selous, Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni inaona ingekuwa na mantiki zaidi kubadili hadhi ya pori hilo kwa ujumla wake na sio kukata vipande. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kama ambavyo wadau mbalimbali wanaona kwamba pori lote la akiba la Selous lipandishwe hadhi na kuitwa Mwalimu Nyerere Conservation Area. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda kumaliza hotuba yangu kwa kusema kwamba conservation is about business and it's all about boosting our economy. Uhifadhi ni biashara na ni biashara hiyo inatakiwa ilenge kujenga uchumi wetu. Kama uhifadhi tunaofanya hauna mchango wowote katika uchumi, basi uhifadhi huo unakuwa hauna maana yoyote. Kwa mantiki hiyo, ni lazima serikali izingatie dhana ya matumizi endelevu ya hifadhi zetu ili ziweze kunufaisha kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Huo ndio msingi wa sustainable use of natural resources, kwamba tuhifadhi na tunavuna na kutumia rasilimali zilizopo kwa namna ambayo kizazi cha sasa kitanufaika bila kuathiri kizazi kijacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Kambi Rasmi ya Upinzani inaitaka serikali izingatie kipengele hicho cha nchi kunufaika na hifadhi inayoanzishwa, si kwa kutegemea hifadhi za watalii peke yake, bali pia kufikiria kuvuna maliasili zilizopo katika hifadhi hiyo kwa namna ambayo ni endelevu kwa ajili ya ustawi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Kambi Rasmi ya Upinzani bungeni naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Msigwa, msemaji wa kambi ya upinzani wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.